إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما هم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na tafsiri hii ya surati Najm, na mara mwisho kabisa tulisimamia katika aya nambari 28, na leo tutaondokea katika aya nambari 29. Kwa hiyo tafsiri yetu ya leo tutaanzia aya nambari 29, na tulisimamia katika juma lililopita katika aya nambari 28. Na taban, kabla sijaendelea na darsa hii, kulikuwa kuna tanbihi moja ambayo inahusu wanafunzi ambao hao wanaolala hapa. Kuna markazi dawa nafikiri hapa, kuna markazi Bin Kathir, labda na wale wengine waliokuja katika markazi ya Umar. Kwa ufupi, kwa kile ambacho ninachokiona mimi ni kwamba sijui, sijauliza kwa undani, lakini nidhamu za durusi zinakuwa hazipo sasa, kwa maana kwamba wanafunzi wanakaa hapa juu, iweje paaziniwa, pasaliwa, watu waswali sunna mpaka inaanza darsa, wanafunzi ndio mmoja mmoja anakuja. Kuna watu wanakaa Kigogo, kuna watu wanakaa Mburahati, kuna watu wanakaa Mbagala, wanafuata darsa hapa na wanawake. Kwa hiyo hii nimeshakuona hii leo ya pili. Kwa hiyo mimi najaribu tu kutoa tanbihi kwamba nidhamu hii si nzuri, hususan kwa wanafunzi, na baadaye ikibidi tuchukue hatua, tutachukua hatua, lakini kwanza tunatoa tanbihi ni kwamba wanafunzi lazima, tueleza hapa kabla zana wanafunzi washafika, na si kitu gani kinachofanya wasifike. Hawasimangi, lakini wanakula bure bure hapo juu, bure, maji bure, kila kitu free kabisa. Basi atakuja kusikiza darasa mtu wajikongoja mmoja mmoja aja. Kwa hiyo hizi ni salamu mwambizane, lakini ikiwa hali hii tutasimamisha darasa hata zangu mimi mpaka nidhamu kwa wanafunzi ikae sawa. Naam. Kwa hiyo tunaendelea na aya nambari 29 katika sura hii, Sura An-Najm. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'arid an man tawalla an dhikrina wa lam yarid illa al-hayata ad-dunya illa al-hayata ad-dunya. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anamfahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waumini kwa jumla juu ya suala zima la uhai wa dunia kulinganisha na maisha ya akhira si lolote si chochote. Na kwa maana hiyo ni mtu ambaye atakuwa anashughulika zaidi na dunia atakuwa amekula hasara, ikawa amemili zaidi dunia na kaacha kuishughulikia akhira, atakuwa amekula hasara. Sasa watu hawa wanaoshughulikia dunia wakaiacha akhira ni watu wabaya kabisa, ni watu hatari. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa fa'rif, Yani jiepushe, jiepushe kabisa kabisa. Fa'arid, basi jiepushe, kaa mbali, kaa chonjo, an man tawalla, na wale wanaoyapa mgongo, wanaoyapa kisogo, an dhikrina, ukumbusho wetu, bimaana Qur'ani al-Karim. Fa'arid, jiepushe, kwa maana jitenge, kaa mbali na nani? An man tawalla. Tawalla ni kwamba mtu akawa mfano amekuja hapa katika darsa, alafu akatoka. Sasa anapotoka ina maana sisi anatupa mgongo, huyo anaenda zake, anatupa kisogo. Tawalla, tawalla au walla. Kwa hiyo anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajiepushe, na sisi tunaambiwa halikadhalika tujiepushe amman tawalla, na wale wanawapa kisogo, an dhikrina, makumbusho yetu, yani Qur'an yetu, kumbusho yetu. Hii dhikri kwa maana ya Qur'an, kwa sababu Qur'an ina majina mengi, miongoni mwao moja ni azzikri. Kwa hiyo fa'arid, jiepushe, jitenge, kaa mbali, an man tawalla, na wale wanaoipa kisogo, an dhikrina, ukumbusho wetu, yani Qur'an yetu. Na Ibn Kathir katika tafsiri yake akaeleza watu hawa maana yake ilichokusudiwa, ai a'rid, yani jiepushe, anilladhi, na yule ambaye a'rada anil haqi wahdarahu, aliipuuza haki na akaikimbia, mtu huyo jiepushe naye. Kama nilivyosema mwanzo kwamba mtu mwenye kuishughulikia dunia akawa ni mtu ambaye haitaki akhera, mtu huyu ni hatari. Fa'arid, basi jiepushe an man tawalla, na wale wanawapa kisogo, an dhikrina, ukumbusho wetu, yani Qur'ani yetu. Akawa mtu haitaki haki, anaikimbia Qur'an, jiepushe naye mtu huyo. Na vile vile katika sura nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema maneno kama haya, aya nambari 28 katika sura Al-Kahf, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, wala usimtii yule ambaye tulimghafilisha moyo wake na ukumbusho wetu, yani Qur'ani al-Karim. Wattaba hawahu, na akafuata matamanio yake, wakana amruhu furta, na ikawa mambo yake ni ya kupindukia mipaka, yani anafika hatua, yani anafanya mambo furta, kwa maana kupita kiasi, israfu katika kila madhambi na kila aina balaa. Kuonyesha kwamba mtu yoyote ambaye alikuwa hayuko kabisa na masala haya ya ukumbusho wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu hatari, na ujiepushe naye. Fa'arif, jiepushe an man tawalla, na wale ambao wanawapa kisogo an dhikrina, ukumbusho wetu. Yani kama alivyosema Ibn Kathir, ni yule ambaye a'rada anil haqq, mwenye kuipuuza haki, yani Qur'an al-Karim. Walam yurid illa alhayata ad-dunya, na wakawa hawataki isipokuwa alhayata ad-dunya, maisha ya kidunia, ni starehe za kidunia. Walam yurid, na hawataki illa alhayata ad-dunya, ila maisha ya kidunia tu basi, jambo hilo ndio litaki. Lakini suala la ukumbusho, yani Qur'an al-Karim, hawana haja nayo. Mtu huyu jiepushe naye sana, jiepushe naye kabisa kabisa. Walam yurid, wala hawataki illa alhayata ad-dunya, isipokuwa maisha ya dunia, kwamba wao ndio wameweka mbele. Ameandika Ibn Kathir katika tafsiri yake, watu hawa ni watu ambao au mtu ambaye wa innama aktharu hammuhu wa mablaghu ilmuhu ad-dunya, ni yule ambaye hamu yake kubwa, yani lengo lake kubwa hasa kubwa kabisa ni dunia, na ufahamu wake wa mwisho, yani ule upeo wa mwisho wa elimu yake aifahamu dunia. Huyu vile vile kwa maana ya kwamba jiepushe naye, hataki maisha akhera, yeye ataka dunia tu, na hakuna analolijua isipokuwa anaifahamu dunia tu. Mablaghi yake ya ilmu ni ad-dunya, na akthar hamuhu ad-dunya. Kwa hivyo mtu huyu jiepushe naye, faarif. Watu hawa walikuwa hawaifahamu zaidi ya dunia tu basi, pengine wasifahamu. Allah subhanahu wa ta'ala amewataja katika sura Rum aya nambari 7, ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya, ni watu ambao wanafahamu mambo ya dhahiri tu ya dunia, dhahiran min alhayati dunya, na wahum anil akhirati hum ghafilun, na akhira wao hawana habari nayo hata kidogo. Watu hawa basi ndio ambao waliotajwa hapa, ni kwamba hawaitaki isipokuwa dunia tu basi, wala yarid illa alhayata dunya, ni mataa, starehe za kidunia, na wanachokifahamu wao ni mambo ya dhahiri, ya'lamu dhahiran dhahiran min alhayati dunya. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyotangulia kusema ya kwamba dunia hii ikiwa mtu atakuwa katika hali ambayo aipa kipaumbele na akaiacha nyuma akhera, basi Anakuwa ni minal halikin, katika watu walioangamia. Sasa mtu huyu inabidi lazima aogope, watu wakae naye pembeni, wajiepushe naye, kwa sababu fikra zake, nadharia zake, mambo yake yote yamelenga dunia, lakini hakuna hata swala moja ambalo yeye litamfanya awe azungumzie au afikirie katika mambo ya akhira. Kwa mtu huyu Allah anasema fa'rid an man tawalla an dhikrina, jiepushe, kaa naye mbali wale ambao wameyapa kisogo an dhikrina, ukumbusho wetu, walam yurid, na hawataki illa alhayata dunya, isipokuwa wanachokitaka wao ni maisha ya dunia. Anamalizia Allah subhanahu wa ta'ala sifa zao, anasema dhalika mablaghuhum, katika aya inayofuatia min alilm. Dhalika basi ndiyo mablaghuhum, ndiyo mwisho wao, au kwa maana ndiyo kule kugoka kwao, min alilm, katika kujua. Wanajua nini? Kama aya nambari 7 katika sura Rum, ya'lamu dhahiran min alhayati dunya, wanachokijua wao mambo ya dhahiri ya dunia. Kwa hivyo upeo wa elimu yao ile namna gani ya kujua, wanaijua dunia tu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala dhalika mablaghuhum min alilm, kwa maana ya kwamba huo ndio mwisho wao au ukomo wao katika kujua, hawana mlijua isipokuwa wanaifahamu dunia. Amesema Ibn Kathir katika tafsiri yake, ai talabu dunia, kwa maana kwamba upeo wao wa mwisho wa elimu ni kuitafuta dunia, wasaya ilaiha, na kuihangaikia dunia. Hili ndilo la mwisho kabisa na hakuna jingine unalofahamu. Na akasema Ibn Kathir ya kwamba huwa ghayatun ma wasalu ilaihi, na lengo hili hawalifikii hata siku moja. Ikawa mtu yeye mablagha yake ya ilmu, yani ukomo wake wa kielimu ni dunia tu, hana lolojua zaidi ya dunia tu. Kwa hivyo anaitafuta dunia na anaihangaikia dunia. Ibn Kathir anasema lengo hili ma wasalu ilaihi, hawalifikii hata siku moja. Na ukiona watu jinsi ambavyo walivyokuwa hawawezi kufikia malengo ya kidunia, nikupeni mfano wa maneno katika baadhi ya maneno ya hekima ya Kiarabu, sio hadithi, Allahu aalam, sijathibitisha kama ni hadithi. Katika baadhi ya maneno wanasema kwamba mwanadamu akifika hapa duniani akishakuwa na uwezo mzuri na mambo yake, anajaribu sana kutafuta jambo ambalo atalifanya, na ima litakuwa laonekana au yeye mwenyewe ahisi kwamba sasa mimi nimefanya kitu. Kitu hiki si kingine isipokuwa ni kujenga nyumba. Na watu wengi sana wanapokuwa katika hali ya kukua kimawazo, jambo la kwanza kabisa mtu anaambiwa, bwana, tafuta kibanda chako, uwe na nyumba yako, basi inakuwa ndio wimbo wa taifa huo. Bwana, tafuta sehemu yako bwana. Bwana we, hatima bwana. Bwana we. Lele. Kwa hiyo watu mtu anakuwa ile mablagh ilmu, yani upeo wa elimu yake ni kutafuta nyumba, kutafuta sehemu gani atajenga, kutafuta kibanda. Hii ni hali ambayo watu wengi wanakuwa, kila mtu ana tension ya kuwa na kibanda chake na nyumba yake. Lakini wanajenga, wakisha kujenga wanakaa, wanakufa, wanaiacha nyumba. Kahangaika mtu miaka 20 anajenga nyumba, tofali moja moja, mfuko wa saruji kanunua mmoja, si alimradi jasho linamtoka, hata bado madirisha bado nini, lakini mpaka anapokaa na mpaka kufa kwake amekufa, nyumba ameiacha. Ndio kwa usemi unasema banu wama sakan, wamejenga hawakukaa. Banu wama sakan, hawakukaa. Kuna watu wamejenga nyumba, yani mpaka ana karibu ya kufa yeye bado tu anataka kuitia nakshi. Hapa nataka pavunje hapa kidogo, alafu niweke alafu hapa kidogo tiles zile zitachoka, mpaka kufa kwake, lakini mwisho anakufa. Banu wamejenga wamasakanu, wako wapi sasa? Nakumbuka zamani kulikuwa na mzee mmoja hapa, simtaji kwa jina, wale ambao walikuwa maarufu katika mitaa ya Ilala. Bwana alikuwa akijenga huyo, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni contractor, engineer. Basi nyumba kila siku yarembwa. Kafa, alichokijenga kakiacha, banu wa masaka. Sasa kuna watu ule mablaghuhum min al-ilm, yani upeo wao wa kielimu ni haya mambo ya kidunia, nyumba nzuri ajenge hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hawa ni watu ambao waliozungumzwa hapa kwamba Allah anasema fa'arid, jitenge nao watu hao. Ikawa mazungumzo yao ya alhayatu lam yurid ila alhayatu dunya, hawataki isipokuwa starehe za kidunia. Dhalika mablaghuhum min alilm, basi huo ndio mwisho wao katika ujuzi. Ujuzi wao umefikia hapo. Na hizi ni sera za kikafiri na ni sera za Kiyahudi. Muislamu akawa abebesha sera hizi, kwamba mtu anabebesha sera za Kiyahudi na Kikafiri. Unajua bwana, maisha bwana, usifanye mchezo na maisha bwana, maisha bwana. Kwa hiyo mtu anakulia na mawazo ya kimaisha tu, kimaisha tu, hana habari na akhera. Ndio mablagh, yani mwisho kabisa wa ule upeo min alilm, katika elimu yeye ajua tu kwamba ni kustruggle, kutafuta life, kutafuta life.
Na hii inapelekea sasa upeo huu wa elimu wa yani kujua jambo hili la dunia tu, inapelekea mtu atatafuta dunia bila kujali halali wala haramu. Naam. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo mablagh, yani ule ukomo kabisa wa elimu yake ni kuishi nyumba nzuri, kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo la halali sawa, la haramu sawa, riba sawa, kila kitu kwake ni sawa tu. Kwa nini? Kwa sababu elimu yake imefika mwisho kwamba awe na maisha mazuri. Hawa ndio waliotajwa hapa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ajiepushe na watu hawa, ni watu hatari sana. Ukikaa nao watu hawa watakutoa katika ile hali ya kwamba wewe unatakiwa ukaishi akhera. Sasa kuna watu vile vile wanaitwa materialist. Materialist ni wale watu ambao kama hawa ni watu wenye kutaka matao dunia, starehe za kidunia, apate mtu nyumba nzuri, gari nzuri, biashara nzuri, chakula kizuri, mavazi mazuri, kila kitu kizuri kizuri, materialist, yani anavyovaa aonekane smart na kila kitu. Basi mambo haya ndio mambo ambayo yanakuwa mtu kwamba ameelewa hii tu. Kwa hivyo huyu ni mtu hatari, jiepushe naye kumuona mtu wa staili hiyo, mambo yake yote ya kidunia dunia tu yeye, basi apiga mahesabu tu ya kidunia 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 kidunia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoliona hili la kwamba ajiepushe na masala ya watu ambao wao wanaipuuza Qur'ani na kwamba hawataki chochote isipokuwa maisha ya kidunia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kuwafundisha Waislamu dua, ambayo dua hiyo ili Allah awaepushie na suala la kuweka dunia mbele, ikawa ndiyo kipaumbele, ikawa ndiyo mawazo ya mtu ametanda kwamba mimi lini nitapata nyumba yangu, lini mimi nitaishi kama fulani, lini mimi nitakuwa na shamba, lini mimi nitakuwa na hivi, lini mimi nitakuwa. Kwa hivyo msongo ule wa mawazo dunia tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametufundisha dua ifuatayo ambayo ni muhimu kwa Muislamu akiwa anapata nafasi anaisoma dua hii. Dua hii tutainukuu katika kitabu cha Imam Nawawi kinaitwa Riyadhus Salihin, ingawaje hadithi hii iko katika Sunan ya Imam Tirmidhi. Ukifungua katika Riyadhus Salihin, mlango unazungumzia habari za adabu za majlis. Imam Nawawi ameweka hadithi ifuatayo. An Ibn Umar radhiallahu anhuma qal, Ibn Umar anasema kwamba kallama kana Rasul sallam yaqumu min majlis. Kallama yani mara nyingi, mara nyingi sana Bwana Mtume sallam alipokuwa akisimama katika majlis, alikuwa Bwana Mtume sallam alikuwa hasimami, afwan, yaqumu min majlis, yani hasimami akaondoka katika majlis ile, hata yad'u bihaulai da'awat, mpaka aombe dua zifuatazo. Kwa maana dua refu moja, lakini dua yake ni refu sana mara nyingi, sio kila majlis, kama alivyoandika Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika sharh anasherehesha hii hadithi, anasema fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha jalasa majlisan, anapoketi katika kikao, yakulu hadha dhikri, anaisoma dua hii, lakinahu lakini laisa bilazim, sio lazima. Lakini riwaya inasema kallama, yani kwa maana alikuwa mara nyingi, lakini sio kwamba kila kikao. Dua ipi? Akiomba dua ifuatayo ambayo hii itatupa ile hali ya umuhimu wa darasa letu la leo. Anasema Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainina wa baina maasika, yani ewe Allah, tupe katika suala la min khashyatika, kukuhofu wewe, mambo ambayo tahulu bihi, yatatuzuia, yatatukinga baina yetu sisi na baina ya kukuasi wewe. Ukiwa na hofu, basi mara nyingi unakuwa unapata kinga ya kutokufanya maasi, yani kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na utupe vile vile wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, na utupe katika jambo la kukutii wewe, jambo hilo litatufikisha katika pepo zako. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, na utupe vile vile wa minal yaqini, utupe yakini, ma tuhawinu alaina masaib dunya, yakini ambayo itatupa wepesi katika masaib, yani misukosuko ya kidunia. Sheikh Uthaymeen katika kipande hiki anaeleza ya kwamba siku zote mtu anapokuwa na yaqin, anasema wal yaqin huwa a'la darajati al-iman, yaqin ni daraja ya juu kabisa ya imani. Yani kwamba mtu anapokuwa na imani sawa, yeye na yaqini, yakini ikiwa ipo, ina maana mtu amekwenda mbali katika imani yake. Li'annahu imanun la shakka ma'ahu, kwa sababu yaqin inakuwa ni jambo ambalo mtu aamini pasipokuwa na shaka wala taraddad wala kutaradudi. Akasema Sheikh Uthaymeen katika hali hii, Ikiwa mtu atakuwa katika daraja kubwa ya imani ya yaqin, itampelekea kuwa na ile hali ya wepesi ya yale misiba anayoipata katika dunia yake. Wepesi huu unakujaje? Anasema shekhe ya kwamba lianna dunya fiha masaibu kathira, dunia ina misukosuko na misiba mingi. Lakin hadha almasaib idha kana inda al-insani yaqinun annahu yukaffiru biha min sayiatihi, ni kwamba kwanza anakuwa afutiwa makosa yake kutokana na ile yakini yake, na vile vile inamuinulia daraja, wa yarfa'u biha min darajati idha sabara wahtasaba al-ajra min Allah. Ikiwa mtu atakuwa katika hali ambayo ya kusubiri juu ya misiba aliyoletewa na Allah subhanahu wa ta'ala, mitihani, kasaba, yani ana ile hali ya kwamba kuna ujira nitapata, basi bila shaka itakuwa ni hanat, yani msiba utakuwa mwepesi, unakuwa ni mzigo mwepesi sana. Kwa nini? Kwa sababu una akili kwamba huyu bwana ni msiba, ni mtihani wa Allah, kwa hivyo mimi ninachokitakia nisubiri tu basi. Sasa kule kwamba mtu kwamba nisubiri, tayari ameshapata wepesi wa msiba ule. Na ndio maana ikawa dua inasema wa minal yaqini ma tuhawwilu biha alaina masaib dunya. Naam, dua vile vile Bwana Mtume sallam akaendelea kusema Allahumma matti'na biasma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana. Ewe Allah, basi tunufaishe kwa masikio yetu na macho yetu na vile vile nguvu zetu kwa kadri ambavyo tulivyokuwa twaishi. Kwa masikio na macho na nguvu ni neema, lakini neema hizi inawezekana ikawa mtu asifaidike nazo. Kwa hivyo tunakuomba Allah utupe ile, yani tuneemeke na neema hizi za macho na masikio pamoja na nguvu maadamu tuko katika uhai huu. Na waj'alhu alwarith minna, ujalie vitu hivi ni vyenye kuendelea mpaka kufa kwetu, tunasikia, twaona na tuna nguvu zetu. Waj'al sa'rana ala man zalamana wansurna ala man adana, na utuchukulie haki yetu kwa yule ambaye man zalamana, aliyetudhulumu. Na vile vile tunakuomba Allah utunusuru kwa yule ambaye mwenye kutufanyia sisi uadui. Wala taj'al musibatana fi dinina, wala usitujalie misiba yetu katika dini yetu. Maana yake ni kwamba kama alivyosema Sheikh Uthaymeen katika sharhi yake, anasema misiba hii iko ya aina mbalimbali, lakini msiba wa dini unakuwa ni msiba mkubwa zaidi kuliko msiba wa mtu kuumwa na homa na malaria. Ikiwa mtu atapata msiba katika dini, basi ni mkubwa sana, lakini msiba ambao utapata mtu labda anaumwa na kichwa, anaumwa na malaria, ni vitu vidogo. Kwa ndio maana ikawa Allah subhanahu, Mtume sallallahu akasema ni kwamba wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al dunya akbara hammina, mahallu shahid, wala usifanye dunia iwe ndio akbar hammina, ndio lengo letu kuu, kwamba sisi tunailenga dunia, tunahitaji dunia tu, usitujalie hivyo. Wala mablagha ilmina, wala usijalie kwamba dunia ndio mwisho upeo wetu wa ujuzi. Tunaifahamu dunia tu, hatujui mambo ya akhira. Kwa mujibu aya yetu inatuthibitishia kwamba iko haja ya mtu kumwomba Allah amhakikishie suala zima la kuibeba dunia, asiibebe dunia. Wala taj'al dunya akbar hammina, ni ham ni mtu kwamba atamani yeye ajenge, atamani na gari, atamani awe na hichi, atamani hivi. Kwa hivyo inakuwa ni ham. Ni sawa sawa na mtu kwamba kakaa usiku nyumbani kwake hapati usingizi, anawaza akuwazua. Kwa wale watu wa pwani wanasema anahesabu boriti. Yaani zamani mapaa ya zamani kunakuwa kuna miti. Kwa hivyo anahesabu boriti kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hapati jawabu. Itakuwaje mimi? Sasa nyumba nitaijengaje mimi? Nakupa saruji siku hizi labda Dangote ndo rahisi. Yule fundi kaniambia nataka mifuko 500. Sasa hii ni hamu. Sasa tunamuomba Allah basi asifanye dunia ndiyo akbaru hammina, na isiyo kwamba dunia ndiyo mablagh, ndiyo upeo wa mwisho wa elimu yetu, kwamba hatujui tena zaidi ya hapo. Wala tusallit alaina man la yarhamna, rawahu Tirmidhi. Kwa hadithi hii au dua hii ni dua ambayo yaenda sambamba na aya yetu, fa'arid an man tawalla an dhikrina, basi jiepushe na wale ambao wanawapa kisogo ukumbusho wetu, walam yurid illa alhayata ad-dunya, na hawataki isipokuwa maisha ya kidunia. Dhalika mablaghuhum min al-ilm, yani dhalika huo mablaghuhum min al-ilm, ndio mwisho wao katika kujua. Wanajua, yani wanajua elimu dunia tu basi, dunia tu basi. Na hali hii ndio utakuta watu mtu wale watu ambao walikuwa wameivaa dunia sasa katika masala ya utawala, yeye analolijua ni dunia tu, ni nini hata wale. Kwa hiyo yuko tayari awamalize watu wote wapinzani wake, awamalize awaue wote, Lakini yeye aweze kuwa maybe mtawala. Hii inaitwa mablagh min alilm, yani ndio kafika mwisho pale katika elimu, anajua hilo tu, utawala, yeye atawale tu basi, kwa vyovyote itakavyokuwa hapa tutatawala. Sasa Muislamu asiwe hivi kwamba ikawa yeye elimu yake iko katika dunia tu, na kuna wengine ni kwamba mablaghu min alilm kule mwisho. Sasa extent kujua kwao wanaifahamu wao wanachojua utajiri tu. Kwa hiyo mtu huyu yuko tayari akiambiwa lete kiungo cha albino, naam, amtafuta albino amkata kwa apeleke kwa mganga, kwa sababu mablagh ilm, yani ile mwisho wa elimu yake ni yeye utajiri tu, utajiri tu, utajiri tu. Wengine akiambiwa basi itabidi fanya kama unavyoweza, una watoto basi mmoja itabidi umtoe. Nimtoe, sio nataka utajiri, nimtoe vipi? Umuue. Sababu mablagh yake mwisho kabisa upeo wake ni utajiri, hana jengine analojua, utajiri tu. Anamuua mtoto wake mwenyewe, anamuua mama yake mzazi. Mambo haya yanafanyika kwa sababu watu upeo wao wa kielimu mwisho kabisa umefika katika jambo hilo la utajiri. Na wengine na wengine mambo ya kuoa tu basi, kwamba yeye bwana akimpenda mwanamke basi kafika hapo mambo yake, basi yuko tayari kwenda kwa mganga yote, akachukua majini akahakikisha kwamba basi inabidi watu wanarogana katika wake. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo elimu yao imefika pale, wao kwenye kuoa tu basi, mwanamke tu, mablagh min alilm, kafika mwisho hapo mtu, lakini hajui kama kuna mahurlaini kesho wazuri zaidi. Sasa elimu yake imegota hapa tu, mwanamke tu, mwanamke tu, mwanamke, mwanamke. Kwa hivyo afuga majini kwa sababu ya anawalinda wanawake, afuga majini wapate wanawake. Hii inaitwa mablagh min alilm, yani mwisho wa elimu yake kuhusu wanawake ipo. Kwa hivyo aya hii inatufundisha kwamba Waislamu waachane na tabia hizi za kuwa na ile kwamba mtu kwamba jambo lake la mwisho analijua ni dunia tu basi, hajui tena mambo ya akhira. Fa'arid an man tawalla, basi jiepushe na wale ambao wanawapa kisogo an dhikrina, yani ukumbusho wetu, bimaana alquran alkarim. Walam yurid, na hawataki illa alhayata dunya, isipokuwa maisha ya kidunia. Dhalika mablaghuhum, huo ndio mwisho na ukomo min alilmi, katika kujua kwao, wanaijua dunia tu basi. Inna rabbaka, hakika mola wako, huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi, ndiye amjuaye yule aliyepotea njia yake. Wa huwa a'lam biman ihtada, na mola wako ndiye amjuaye, yani anamjua nani aliyeongoka. Inna rabbaka, hakika mola wako, huwa a'lam biman dhalla an sabilihi, yeye ndiye anayemjua biman dhalla, yule aliyepotea, an sabilihi, na njia yake. Njia ya Allah ni hii, yeye kenda huku, kwa hivyo Allah anamjua huyu kapotea. Wa huwa a'lam biman ihtada, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye anamfahamu ni nani ambaye aliongoka akawa ameshikamana na sirata almustaqim. Dhalika mablaghuhum, huko au hayo ndio mwisho wa ukomo katika elimu, wanafahamu tu katika maisha ya kidunia na hawafahamu jengine zaidi ya hapo. Inna rabbaka, hakika mola wako, huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi, ndiye yeye anayemjua yule aliyepotea na njia yake. Wa huwa a'lamu biman ihtada, na Allah anamjua yule ambaye aliyokuwa ihtada, ameongoka. Na aya inayofuatia Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Walillahi ma fi samawati, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ni milki yake, lillahi ni vyake, ma vyote, fi samawati vilivyo mbinguni, wa ma fi al-ardi, na vyote vilivyo ardhi, lillahi ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ni vyake yeye Allah vyote vilivyo mbinguni, ma fi samawati, vyote vilivyo mbinguni, wa ma fi al-ardi, na vyote vilivyo ardhini, lillahi ni vyake yeye Allah, ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ni vyake yeye Allah milki yake, ma fi samawati, vyote vilivyo mbinguni, wa ma fi al-ardi, na vyote vilivyo ardhini. Liyajzia alladhina, ili awalipe wale ambao asau, asau kwa maana hapa waambiwa ni watu wabaya hawa waliofanya madhambi. Liyajzia, ili awalipe kesho akhira akina nani? Alladhina, wale ambao asau, wabaya waliofanya mabaya, bima amilu, kutokana na hayo, bima amilu, kwa sababu ya hayo waliyofanya. Ni maana wanalipwa mabaya kwa sababu wamefanya mambo mabaya. Liyajzia, ili awalipe alladhina asau, wale wabaya, bima amilu, kwa sababu ya yale walioyatenda. Albau huna babu albau sababia, kwa sababu ya yale walioyatenda. Bima amilu, wanalipwa mabaya kwa sababu wao ni wabaya. Na vile vile anasema kwa upande wa pili Allah subhanahu wa ta'ala, waliyajzia Na wayajzia, na awalipe alladhina ahsanu, wale waliofanya mema, bilhusna, awalipe wema. Wayajzia, na awalipe alladhina ahsanu, wale walio ahsanu, waliotenda mambo mema, awalipe bilhusna, awalipe wema. Kwa maana aya hii itakuwa inalipa watu kwa mujibu wa matendo yao, yani Allah atawalipa watu kwa mujibu wa matendo. Waliofanya mabaya asau, hawa watalipwa kwa mujibu wa mabaya yao, na wale waliofanya mazuri hawa watalipwa kwa mujibu wa yale mazuri waliofanya. Ni aljazau min jinsi al-amal, malipo ni kwa vile matendo yalivyo. Matendo mabaya utalipwa mabaya, matendo mema utalipwa mambo mema. Liyajzi alladhina asau, ili awalipe wale waliofanya mabaya, yani wabaya wale, bima amilu, kutokana na yale walioyatenda. Wayajzia, na awalipe alladhina ahsanu, wale ambao waliofanya mema awalipe bilhusna. Anasema Ibn Kathir ni kwamba kullan yaamaluhu in khairan fa khair wa in sharran fa sharru, yani kila mmoja kwa amali yake ilivyo. Ikiwa ni kheri basi atapata kheri, na ikiwa ni shari atapata shari. Hivi ndivyo ambavyo mambo yatakavyokuwa kesho akhera. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, aya inayofuatia, aya hii ni aya ambayo inazungumzia hawa watu wa mwisho wayajzi alladhina ahsanu, na ili Allah awalipe ahsanu, bimaana almuhsinin, wale waliotenda wema. Sasa man hum, ni akina nani sifa zao? Aya inayofuatia Allah anaorodhesha sifa za hao ambao ahsanu, waliotenda mema, watu wema. Aya hii Allah anasema kama ifuatavyo: alladhina ni wale ambao au ahsanu, watu wema hao waliofanya mambo mema, ambao wanalipwa bilhusna, wema. Alladhina ni wale ambao yajtanibuna, wanaojiepusha kabaira alithmi, madhambi makubwa. Yajtanibuna, wanajiepusha kabaira alithmi, na madhambi makubwa. Walfawahish, na vitendo vichafu. Walfawahish, na vitendo vichafu. Illa, isipokuwa allamam. Allamam ni makosa madogo madogo, yani adhunubu saghair, makosa ambayo yalikuwa ni hafifu, haya haepukiki. Ni kwamba mtu mahma atakavyokuwa analiingia kosa lile, lakini kwa sababu ni dogo na hakukusudia, basi hapa anapata mtu exemption ya kusamehewa endapo atapokuwa afanya mambo mema, basi ile kosa dogo alilofanya, lamam ni dhambi saghira, dhambi ndogo, au ni yale makosa yaliokuwa mtu hawezi, hapana budi anakumbana nayo, inaitwa lamam. Anasema alladhina, wale ambao yajtanibuna, wanaojiepusha kabaira al-ithmi, na madhambi makubwa, walfawahish, wanajiepusha na nini? Wanajiepusha na vitendo vichafu, mambo machafu. Illa allamam, isipokuwa allamam, makosa hafifu, dhambi ndogo ndogo. Ibn Kathir katika tafsiri yake akasema, ay la yataatuna almuharramat alkabair wa in waqa'a minhum ba'd as-saghair fa innahu yughfar lahum wa yustar alayhim, ni kwamba wao ni watu ambao hawayapatii na kuyashobokea madhambi makubwa, mambo ya haramu, ingawaje watenda madhambi madogo madogo, lakini haya wapata hali ya kwamba kusamehewa na wapata kusikiliwa na Allah, kwa sababu mtu kajiepusha dhambi kubwa. Sasa kutokana na kujiepusha kwake dhambi kubwa akaliingia kosa dogo, basi naam, inakuwa ndio sababu ya kusamehewa, sababu ya kusikiliwa. Na maneno haya Ibn Kathir akastadili na aya nambari 31 katika sura An-Nisa, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, in tajtanibu kaba'iran ma tunhauna anhu nukaffiru ankum sayiatikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Aya nambari 31 katika sura An-Nisa anasema Allah, ikiwa mtajiepusha, in tajtanibu kabairan, na madhambi makubwa kabisa kabisa, basi nukaffiru ankum sayiatikum, tutakusameheni makosa yenu madogo madogo, tutakusameheni kabisa, na tutakuingizeni mahala mudkhalan karima, mahala penye heshima, yani peponi. Kwa hiyo automatically kwamba mtu atapokuwa amejiepusha na riba na madhambi mengine yote makubwa makubwa, dhambi ndogo ndogo azifanya mtu pasipo na kukusudia na hana budi, basi asamehewa, anapata ile hali ya msamaha kutokana kwamba yeye amejiepusha na dhambi kubwa. Ukijiepusha na kula nguruwe, nguruwe amekatazwa, ni haramu. Kwa hivyo hii dhambi kubwa kula, ukajiepusha na nguruwe. Ukijiepusha na pombe, pombe dhambi kubwa, lakini na kitu kidogo pengine ukawa umekifanya. Sasa kitu hichi inakufanya wewe usamehewe kutokana na wewe umejiepusha na yale madhambi makubwa. Illa al-lamam, isipokuwa al-lamam, kwa maana ya anasema Ibn Kathir, wa hadha istithna'u munqati'un lianna al-lamama min saghair adh-dhunub wa muhqarat al-amal, ni madogo madogo, madhambi madogo na yale mambo ambayo yalikuwa ni vidogo. Ibn Kathir katika tafsiri yake akaandika riwaya ifuatayo, hadithi ya Abdullah bin Abbas ambayo iko katika Sahih Bukhari na Muslim, inayosimulia namna gani ya zile al-lamam, yani saghair adh-dhunub, na zile amali, matendo ambayo madogo kiasi ambacho mtu la mahala la, yani hana njia anakumbana nayo, asamehewa kwa sababu ameapisha. Hadithi hii anasema Ibn Abbas, ma raaitu shay'an ashbahu bil-lamam mimma qala Abu Huraira an an-nabii sallallahu alaihi wasallam qala, mimi anasema sijapata kuliona jambo ambalo linamshabaha zaidi na al-lamam, yani dhambi ndogo, kuliko ile kauli ya Abu Huraira aliyosikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ifuatavyo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala kataba ala ibn adam hadhahu min az-zina, kwamba Allah amemwandikia mwanadamu sehemu yake katika zina. Yani zina ni zina, lakini kuna zina ikitambuliwa utakuta kwamba Allah anasema wala taqrabu zina, msikurubie zina. Kwa hivyo ahlul ilm wanasema kuna vitu ambavyo vinavyopelekea mtu akazini, ndio maana ikaambiwa usikurubie. Sasa vitu hivi vikifungwa mtu hawezi akazini akafanya tendo la zina, inaitwa saddu dharia. Yani kama vile wanavyosema katika misemo yao Waingereza wanasema suala la prevention is better than cure, yani ukizuia ni bora zaidi kuliko kushika. Kwa hiyo zina, ile zina yenyewe tayari huku kuna milango, sasa ikifungwa ile basi. Sasa kuna kitu ambacho kilichokuwa mwanadamu kinamgusa zaidi, yani kwa maana sehemu yake katika ile zina, si zina hiyo, ni pale ambapo Allah Bwana Mtume anasema adraka dhalika la mahala, yani anakigusa mtu hicho la mahala, yani hakuna ujanja. Mtume akasema fazina alainu an-nadhar, kuzini kwa macho ni kutazama. Ingawaje tayari vidhibiti vishawekwa. Allah anasema wa kulli almu'minina yaghuddu min absarihim, waambie Waislamu wanaume wainamishe chini macho yao. Wa kulli almu'minati yaghuddna min absarihinna, na vile vile waambie waumini wanawake wainamishe chini macho yao. Lakini kwa mtu atapokaa anaweza akamuona mwanamke macho kana, anasema macho hana nini, hana pazia. Kwa hiyo kutazama huku pap pap, kama Bwana Mtume alivyokueleza pap pap, kwa kwanza ikawa mtu kidogo ametaharak, binti nzuri kabisa kabisa, lakini sasa tayari umezini, yaani umetalaza kidogo. Sasa ukirudia tena kutaka kumpekua hivi, ina maana unataka kujitosheleza, macho yake ya mviringo tayari unazini. Sasa hii ni la mahalla, la mahalla, la mahalla. Miji yetu ya sasa, watu wanaishi katika miji, hasa mji wa Dar es Salaam, huu mji wa Dar es Salaam, mji huu wa Dar es Salaam bwana, yaani mtu hasa ambaye kama atakuwa anaijali akhira yake na mambo yake yote, basi atatamani ni kwamba yeye abakie katika sehemu basi shughuli zake, anatoka nyumbani anafanya shughuli zake, anarudi, anaweza msikiti, asije akaingia Kariakoo. Bwana, yaani unaona haya wewe mwanamke kavaa uchi, wewe mwanamume unaona haya tena, sio labda yule tu, ukizama huku ukitazama huku ukitazama, mtihani shekhi. Kwa hiyo azina al-ainu fazina al-ainu an-nadhar wa zina al-lisani an-nafq wan-nafs tatamanna wa tashtahi. Nafsi siku zote ina tabia ya kutamani na ina tabia vile vile nafsi ya kutamani na kuwa katika ile hali ya matamanio. Walfarj yusaddiqu dhalika au yukadhibu, na tupu ima zitakadhibisha au zitasadikisha namna gani nafsi mtu atakapokuwa ameiachilia. Lakini jambo la mwanzo Mtume salam akalielezea kwa maana al-ainu, macho, zina macho yanazini na kuzini kwake ni kutazama. Almuhim, macho ndio jambo ambalo linaloinua hisia za mambo mengi kabisa kabisa. Wanasema mshairi mmoja, kullu alhawadith min an-nadhar, matukio mengi yote unayaona ni kutokana na an-nadhar, kutazama. Fa inna mu'dhamu an-nar min mustasghar ash-sharar, moto mkubwa umeanza na cheche ndogo ndogo. Kwa kuonesha katika aya hii ni kwamba kuna madhambi madogo ambayo mtu hayakusudii, al-lamam as-saghair adh-dhunub wa muhqarat al-amal, asamehewa ikiwa atawekuwa amejiepusha na yale madhambi makubwa kama ilivyokuja katika aya nambari 31 ya surati Nisa.
As-su'al huna, swala liko hapa sasa. Je, madhambi makubwa ni yapi? Kwa sababu aya inasema walladhina, ni wale ambao yajtanibuna, alladhina yajtanibuna kabaira al-ithm, wanajiepusha na madhambi makubwa. Ni yepi? Mwanachuoni al-Imam Adh-Dhahabi ametunga kitabu akakipa jina Al-Kabair. Al-Kabair akusudia ni madhambi makubwa. Kwa hiyo ukisoma kitabu hiki wallahi alhamdu, Sheikh Uthaymeen rahimahullah amekisherehesha, utapata ubaba kunde kujua la kumbe madhambi makubwa yako hivi na hivi na hivi na hivi. Tutaangalia kwa ufupi nini maana madhambi makubwa kama ahlul ilm salafu salih walivyokuwa wamefasiri na upeo wake kiasi ambacho mtu apate ubaba kubwa kwamba ajiepusha na madhambi makubwa ni yapi na lipi dhambi mpaka inaitwa dhambi kubwa. Ameandika Imam Dhahabi taarifu al-kabira, yani definition nini maana ya dhambi kubwa. Yakulu al-Asfahani rahimahullah, amesema al-Asfahani katika Mufradat al-Quran, kitabu kinaitwa Gharib al-Asbahani, al-kabiratu mutaarifatu fi kulli dhanbin tu'zamu uqubatuhu, ni kila dhambi ambayo adhabu yake ni kubwa, basi hiyo itakuwa ni dhambi kubwa kwa mujibu wa tafsiri ya al-Asfahani. Ibn Kathir rahimahullah yeye akafasiri madhambi makubwa akasema al-kabiratu hiya ma alayhi haddun fi ash-shar', ni kila dhambi ambayo ilikuwa imewekewa punishment katika sheria. Mfano Allah anasema as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi mwanamume, mwizi mwanamke. Kwa hivyo hii imekuja kosa ambalo dhambi imekuja kwamba ni mtu apatiwe hadhi ya kukata mkono, basi hii kabair. Na nyingine mbalimbali, azani wazaniyatu fajlidu, mpaka mwisho aya. Na akasema miongoni mwa hayo ahaduhuma almasiyatu, ni yale maasiya ambayo mtu yalhaqu sahibuha alwaid alshadid binafsi kitabu au sunna, kwa mujibu wa Qur'ani na sunna. Na miongoni mwa tafsiri nyingine akasema Ibn Kathir anna alkabirata kullu fi'lin nassa alkitabu ala tahrimihi, kwamba dhambi kubwa ni jambo lolote ambalo lina dalili kutoka katika Qur'an kwamba jambo hili ni haram, basi naam, jambo hilo hiyo itakuwa ni dhambi kubwa. Akafasiri vile Ibn Kathir katika tafsiri yake akasema ya kwamba watark kulla faridatin ma'murun biha ala alfawr, jambo lolote ambalo lilokuwa limeamrishwa kuachwa, sasa wewe ukaenda ukalifanya, basi naam, jambo hilo litakuwa wewe tayari umeingia katika dhambi kubwa. Na vile vile kwa maana hiyo kuacha faridha, fardhi ulioamrishwa. Na wakafasiri baadhi ya masahaba, mfano Abdullah bin Abbas anasema kullun ma naha Allahu anhu fahuwa kabira, jambo lolote ambalo Allah amelikataza basi hilo litakuwa ni dhambi kubwa. Sasa salafu salih, masahaba wao wamefasiri katika tafsiri nyingi kabisa. Vile vile katika riwaya nyingine imekuja kullu shay'in usiya Allahu fahuwa kabira, jambo lolote ambalo ameasiwa Allah basi hilo litakuwa ni dhambi kubwa. Abdullah bin Mas'ud akasema kwamba al-kabair ma baina awwal surati an-nisa ila surati 30, yale mambo ambayo yako katikati baina surati al-Baqara mpaka sura ya huku, basi hiyo kama mambo hayo yatakuwa tayari yanaingia katika al-kabair. Na vile vile akasema Sa'id bin Jubair kullu mujibatin fil Qur'ani kabira, kwamba jambo lolote ambalo lilowajibishwa katika Qur'an litakuwa ni ikiwa mtu hakulitenda basi jambo hilo litakuwa ni dhambi kubwa. Na almuhimu ikawa tafsiri ya dhambi kubwa imelenga katika kama vile ambavyo salafu saleh walivyokuwa wameelezea, lakini kwa ufupi imeandikwa ni kwamba dhambi kubwa at-ta'rifu kama tarahu, kullu dhanbin fihi la'na, dhambi yoyote ambayo ndani yake ina laana au waidi, au dhambi hiyo ina adhabu kesho akhira, au haddun, au ina adhabu za hapa hapa duniani, au israri yafdhi ila tahwili saghira ila alkabira, au jambo lolote ambalo utaliendelea nalo linatoka katika dhambi ndogo linakwenda katika dhambi kubwa, au tarka ma amara Allah bihi, au kuacha jambo aliloamrisha Allah, mfano katarki sala amdan, kwa makusudi, wal iftar fi nahari Ramadhan, na mambo mengine hayo yote wakayaweka kwamba ni madhambi makubwa. Sasa Imamu Dhahabi yeye akawa ameorodhesha madhambi haya makubwa akafikia 70 katika kitabu chake hichi. Miongoni mwayo akasema dhambi ya kwanza kabisa alkabiratul ula ashirku billah, hii ndio dhambi kubwa, hakuna zaidi yake. Kwa nini? Kwa sababu inna Allaha la yaghfiru an yushraka wa yaghfiru ma duna dhalika. Kwa hivyo dhambi kubwa inachukua nambari moja ni ushirikina.
Dhambi nyingine akaitaja Imam Dhahabi ni qatlu nafs, kuua. Ikawa mtu basi tu kaamua akajivika mabomu akasema jihadi, akaenda akawaua watu wasiohusika sokoni na hivi na hivi, Alshabab kaingia tu msikitini sika, basi hii vile vile ni moja katika dhambi kubwa. Asihru, uchawi, tarki sala, kuacha swala, man'i zaka, kuto kutoa zaka, dhambi kubwa. Iftaru Ramadhani bila udhur, mwezi wa Ramadhani mtu akala mchana pasipo na sababu yote ya kisheria. Tarku lhajj maa alqudrati alayhi, kuacha mtu kwenda kuhiji pamoja ana uwezo ni dhambi kubwa. Kwa hii mara nyingi Watanzania ndio wanaingia hapa, matajiri wa Tanzania wengi wanaingia hapa, wanafanya dhambi kubwa. Mtu ana uwezo wa kuhiji lakini anajifanya bwana, unajua bwana hali ngumu, Magufuli kabana, basi basi basi. Lakini mtu akipiga total nzima ya matumizi yake ya mwaka mzima, gari alizokuwa nazo, petroli anayotumia, simu alizokuwa nazo, vocha anazoziweka na mambo mengine, watoto school fees, sio mabasha gani, sio kasafiri kaenda wapi, sio basi mengine mengine tuwatumia upuzi upuzi, sio kaja nani, sio Simba anataka mchezaji. Almuhimu ikifika mwanzo wakati wa kwenda kuhiji, unajua bwana, mimi kama dola ngapi vile 4500, bwana Magufuli kabana. Sasa wewe mbona matumizi yako yamekuwa makubwa zaidi kuliko hiyo nauli ya kwenda Maka? Sasa watu wengi matajiri wanafanya dhambi kubwa pasipo na kujijua, wanajifanya hawana uwezo wa kwenda Maka. Tarki alhaji ma alqudrati alayhi. Ni aibu ndugu zangu Waislamu, wanaokwenda kuhiji kule wakiona mahujaji wa nchi nyingine wanakuwa hivi. Tanzania mko ngapi? 2000, 2000. Mara hizo 3000. Lakini kuna watu wanakuja 7,000, 10,000. Tena nchi ndogo kabisa, watu ambao madhaifu tu, lakini idadi kubwa ya mahujaji. Tanzania zero kabisa. Dhambi nyingine kubwa ameandika Imam Dhahabi, uququl walidaini, kuwaasi wazazi wawili. Ikawa mtoto ajifanya ni kidume mbele ya baba yake. Hey, kuna watu watolea maneno baba zao. Hey, bwana wewe si umewahi mwanzo, mimi ninge mzazi wa mwanzo ningekuzaa wewe baba. Tusababishane hata bwana. Kama nilikufa. Watu bwana hatari, wazazi wanatolea maneno. Qati arrahma, kukata ukoo. Ikawa mtu hana haja ami yake, hana haja mjomba wake, hana haja nani wake, hana yeye, yuko yeye tu, hataki msaada wote. Azina nyingine ni zina, nyingine ni alliwati, wanaume kwa wanaume. Na kuna baadhi ya mataifa wameshapitisha kwamba ati ni jambo la halali kabisa, na imekuwa ni fahari katika nchi hizo mtu akatoka katika vyombo vya habari akafanya press conference na akajieleza kwamba mimi ni shoga, na msistaajabu nimeanza zamani na hivi na hivi. Oh, nice, nice, very good, very good, very good. Na msaada hii ikataka kuletwa katika nchi za Kiafrika. Wao wenyewe ni mashoga, marais, mawaziri wakuu mashoga. Sasa wanataka kuwaletea Afrika sasa nao watu hatukupimi misaada mpaka na nyinyi mpitishe sheria hii ya ushoga. Kidume kimoja Mugabe akamwambia, bwana mimi nataka kuleta posa kwako Obama kwanza huko. Alafu ndo tupitishe huko. Ukikubali ni kuoe basi. Nyingine arriba, kula riba, aklu mali al-yatam dhulman, kula mali ya yatima dhulma, alkadhbu ala Allah wa rasuli, kumzulia Allah uongo na mtume wake, alfiraru min az-zahf, kukimbia siku ya vita, ni ghash al-imam al-ra'iyat wa dhulmihi lahu. Imam kiongozi atapokuwa amewafanyia ghishi raia zake na kuwadhulumu. Alkibr, kiburi, shahadatu zuru, ushahidi wa uongo, sharbu al-khamr, na kunywa ulevi, kamari, kucheza kamari, qadhfu al-muhsanat, kuwasingizia wanawake wema mambo machafu, na asarqa, wizi, qat'u at-tariq, kukaa majiani na kuzuia watu misafara, kuwapokonya vitu vyao, al-yamin al-ghamus, kufanya yamini za uongo ili uweze kupata mali au kutetea dhulma, adh-dhulmu, dhulma, aklu al-haram, kula haram, na vile vile qatlu al-insanu nafsa, mtu kujiua nafsi yake. Hii ahlul ilm wameelezea hata wale ambao wanodai kwamba asi wanakufa mashahidi, mtu ajiripua, kajitia mabomu, ajiripua mbele za watu, alafu ambiwa shahidi, huyu kajiua nafsi yake, anajitundika kamba, au akajiweka mtu bastola, au akajirusha juu ya ghorofa au akanywa sumu. Almuhimu kujiua mtu nafsi yake, basi ni moja katika dhambi kubwa. Alqadhi su, qadhi mwovu, akhdhu rushwa, kuchukua rushwa, na tashabuhu nisau birrijal, mwanamke kujigeuza kama vile mwanamme. Naam. Mengine kwa haraka haraka ni yale mambo ambayo ni ya makosa makubwa, ni riya, kujionyesha, ataalumu lidunia, kusoma mtu kwa ajili ya kupata cheti, elimu ya dini, lakini mtu anasoma kwa ajili ya kupata cheti cha kidunia na aweze kupata maisha bora. Alkhiyana, atakdhibu bilqadar, kupinga qadar, na vile vile al'an, masala ya fulani hayo, tasdiqul kahin, kwenda mtu kwa kahin akamsadikisha anamwambia, vile vile ni katika masala ya madhambi makubwa. Nushuzul mar'a, kuasi kwa mke akamwasi mumewe. At-taswir, picha zozote, ikiwa ni picha za photograph au ikiwa ni picha za video. Na nyingine adhal jari, nyingine tunaruka ruka. Nyingine ni adhal muslimin, kuwaudhi Waislamu. Na nyingine ni isbalu al-izar, mtu kuburuza nguo ya chini kama kanzu, suruali, al-izar, kikoi, akiburuza basi ameingia katika al-kabair. Na hili kuna baadhi ya ndugu zetu wao wanajaribu ati kuona kama kwamba si dhambi kubwa, na wanastadili na hadithi ambayo imeelezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimruhusu Abu Bakari kwa sababu yeye hana kiburi. La. Almuhimu ni kwamba mtu kurefusha nguo zaidi ya ankle, chini ya ankle ni moja katika dhambi kubwa. Nyingine akataja Imam Dhahabi katika dhambi kubwa ni mwanamume labsul harir, kuvaa hariri. Nyingine ni adhabahu li ghairi Allah, kuchinja si kwa ajili ya Allah. Nyingine fi maniddaa ila ghairi abihi, yule mwenye kudai au mwenye kujiita kwa jina lisilokuwa la baba yake, ni moja katika dhambi kubwa. Na hii tushaelezea katika durusu mara nyingi sana, kwamba mtu ili apate kuingia Uingereza na aweze kusajiliwa kama mkimbizi na hivi na hivi, abadilisha jina mtu kutoka jina la Juma Hamadi Rashidi anajipeleka jina la Osman si na nani si aonekane Msomali. Baba yake mwingine anajinasibisha mtu na jina baba la mtu mwingine. Kwa hiyo hii ni moja katika dhambi kubwa. Nyingine ni nafsul qail, kupunguza vipimo. Nyingine ni tarikul jamaa, kuacha kuswali swala za jamaa. Nyingine al-israru ala tarki salati aljumaa, kuendelea mtu haswali swala ya Ijumaa. Al-israru fil wasiya, mtu kupotosha wasia ulioandikwa na marehemu kauandika, yeye akajaribu kupotosha kwa maslahi yake. Na nyingine ni yule ambaye man sabba ahadu min as-sahaba, atakayemtukana sahaba yoyote, basi suala la kana sabu ahadu min as-sahaba ni moja katika dhambi kubwa. Kwa hivyo haya Imam Az-Zahabi ameandika katika kitabu chake hichi kwa maana ya kukupa wewe ufahamu kwamba dhambi kubwa ni nyingi, yani hizi 70. Sasa mtu sijui kama atakuwa kuna jambo ambalo ataliweka akasema hili dogo, jinsi alivyoorodhesha, na kila moja na dalili, sio kama ameorodhesha, mimi nimekuorodheshea kwa haraka haraka, lakini kila moja akalielezea dalili zake katika Qur'ani na Sunna. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika tafsiri yetu, inna rabbaka, ama hakika Mola wako wasi al-maghfira, ni mwingi wa maghfira. Inna rabbaka, ama hakika Mola wako wasi'ul maghfira, ni mwingi wa maghfira. Huwa yeye a'lam bikum, ndiye anayekujueni nyinyi, idh ansha'akum, pale alipokuumbeni, min al-ardhi, katika ardhi. Huwa a'lam bikum, yeye ndiye anayekujueni, anayekufahamu mno, anayekujueni sana. Idh ansha'akum, pale alipokuumbeni, yani tangu pale ansha'akum bimaana khalaqakum, alipokuumbeni min al-ardhi, katika ardhi. Wa idh antum, na vile vile Allah anakujueni nyinyi zaidi, anakujueni sana. Alamu bikum idh antum, tangu pale mlipokuwa ajinna, mimba, fi butuni ummahatikum, katika matumbo ya mama zenu. Wa idh antum, na anakufahamuni sana nyinyi, anakujueni vizuri. Idh antum, tangu pale mlipokuwa ajinna, ajinna kwa maana mlipokuwa mimba, fi butuni ummahatikum, katika matumbo ya mama zenu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, wewe kabla hujaja duniani uko katika tumbo la mama yako, eshakujua habari zako zote, Na ndio maana kuna ile hadithi inakuja kwamba ikifika muda ule ambao wa kupulizwa roho, Allah anamwakilisha kwa malaika maalum, anakuja anakupulizia roho na anakuandikia ajali yako, riski zako. Na kisha mambo mawili ndio haya Allah anakusudia hapa, ni kwamba paandiko kwamba ima wewe ni saidun au shaqiyun, ni mwema au mbaya. Kwa hivyo Allah anakujua ni vizuri, idh antum ajinna, mlipokuwa mimba, fi butuni ummahatikum, katika matumbo ya mama zenu, ashajua kwamba huyu mbaya na huyu muovu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fala tuzakku anfusakum, basi msizitakase nafsi zenu. Huwa alam biman ittaqa, yeye ndiye anamjua zaidi yule ambaye anayejitakasa au anayejitakasa au biman ittaqa, aliyetakasika. Fala tuzakku anfusakum, basi msizitakase nafsi zenu. Huwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala alam biman ittaqa, anamjua zaidi yule aliyetakasika. Ameandika Ibn Kathir katika tafsiri yake, anasema kwamba fala tuzakku anfusakum ay tamdahuha watashkuruha watamunnu bi'amalikum, ni kwamba isiwe mnazisifu nafsi zenu na mnazishukuru nafsi zenu na mkazipandisha vyeo na daraja kutokana na matendo yenu mlioyatenda, ikawa mtu akajiweka daraja kwamba mimi bwana na mcha Mungu zaidi kuliko watu wengine. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya nambari 49 sura An-Nisa, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, je, unawaona wale ambao wanaozitakasa nafsi? Unawaona? Allah anasema hapana, balillah, lakini Allah yuzakki man yasha, huwa anamtakasa amtakaye, wala yudhlamuna fatila, na watu hawatodhulumiwa hata ule ujuzi yani kwa maana kuna uzi mdogo mwembamba sana. Tuchukue koko wa tende. Koko wa tende ina siri kubwa hii. Koko wa tende yani tende shaila, alafu kuna lea hapa nyembamba sana, ugozi utoe. Sasa tunaona hapa katikati kuna ujuzi mwembamba hapa, kuna tundu. Sasa Allah hatumdhulumu mtu fatila, hata ile ujuzi mwembamba upo katikati katika koko wa tende. Kwa nini? Kwa sababu Allah anamjua nani, yani kwa maana anafahamu yeye nani wa kumtakasa. Ameandika Ibn Kathir katika tafsiri yake an Muhammad bin Amr bin Ata, katika hadithi ambayo akhrajahu Imam Muslim katika sahihi yake, anasema Amr bin Ata kwamba samaitu ibnati Burra, nilimwita binti yangu jina la Burra. Faqalat, akasema faqalat li, akaniambia mimi Zainab binti Abi Salama. Zainab binti Abi Salama akaniambia hivi, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an hadha al-ismi, amekataza majina haya. Yaani namuita mtoto wako kwamba ni mwema, yani kwamba huyu ni mtoto hafanyi maasi. Bwana Mtume amekataza majina haya. Bwana Amr bin Ata akasema kwamba hadha al-ism, kutokana na hivyo basi anasema samuha, nikamwita jina la Zainab kutokana na jina lake lilikuwa kama la utakaso takasa. Hii ni hadithi ambayo Ibn Kathir anatuelezea kwamba kujitakasa hata katika majina haifai. Mtu ikawa yeye amejiita jina kwa min ajili ya utakaso. Majina iwe ni majina kwamba ni utambulisho, unajulikana jina ni nani, ni Muhammad bin Ibrahim bin Ali al-Makhrur. Sasa hapa hili Muhammad hili ukijiita kwamba mimi ndio sawa sawa na Muhammad Rasulullah, yaani unajitakasa, yule Muhammad yule, ndio hapa ndipo alipokatazwa. Amteni Muhammad bwana, yani ataonekana yeye ni mtu wa dini. Utakaso huu haukubaliki katika majina. Na katika riwaya nyingine ameandika Ibn Kathir, وقد ثبت أيضا في الحديث الذي رواه الإمام أحمد عن عبد الرحمن بن أبي بكر عن أبيه قال مدح رجل رجلا عند النبي صلى الله عليه وسلم. Kuna bwana mmoja alimsifu mwenziwe mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule mtu aliyomsifu mwenziwe, wailaka, ole wako, qata'ta unqa sahibaka mirara, umeshamkata, yani kwa maana umeshaikata shingo ya jamaa yako, yani mirara, shingo yako umeshaikata. Na akamwambia ya kwamba idha kana ahadukum madihan sahibahu, endapo mmoja wenu ataka kumsifu rafiki yake, la mahala, la mahala, hakuna budi lazima amsifu, la mahala, hakuna budi lazima aonyeshe mbwembwe zake kwamba huyu ndo, huyu ndo. Sasa bwana Mtume sallam anasema faliyaqul, na aseme ni kwamba mimi ahsibu fulanan wallahu hasibuhu, kwamba mimi ahsibu, namdhania fulani, namdhania ni katika watu wa kheri, Allah yeye mwenye kumjua. Na wala uzaki ala Allahi ahadan ahsibuhu kadha, kwamba namdhania kadha, in kana ya'lamu dhalika. Mfano ala sabili mithali, kaja hapa shekhe afahamika juhudi zake, kwa hivyo ni makosa ikawa mtu anaanza kumsifu shekhe. Naam, ndugu zangu Waislamu, kwa hakika huyu shekhe wetu juhudi zake ni kubwa kabisa, na sidhani kama kuna mtu ambaye atafikia juhudi za mtu huyu huyu huyu, basi inakuwa amsifu hii ndio kataza. Lakini sema alhamdulillah, miongoni mwa watu ambao tunadhania kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa taufiki katika dawa, shekhe wetu alhamdulillah, Allah ni mjuzi zaidi. Kwa hivyo ina maana wewe umekuwa katika hali ambayo ya hukuchukua ile 100% ya kumpa sifa, bali umemwachia Allah subhanahu wa ta'ala na umezungumza lugha kwamba Allah anamdhania kwamba ni katika mtu wa kheri. Haya, mtu kafadhili, kwa hivyo hairuhusiwi akaanza kusifiwa. Kama si huyu msikiti huu mnavyoona, kama si huyu Bakhresa hapa tumekuwa mpaka leo tunaswali kwenye michanga. Si kwamba tunamdhania ndugu yetu Alhaj SS Bakhresa katika mtu wa kheri, katika watu wema, katika watu wenye furaha, wenye moyo tulivu, na Allah na anamjua zaidi. Kwa hivyo hapa ndipo inapotakiwa namna hiyo. Na mwisho kabisa akaandika hadithi ambayo iko katika Sahihi Bukhari, iko katika Muslim na Abu Daud. Wa an Hamam bin Harith qala jaa rajulun ila Uthman fa athna alayhi fi wajhihi. Kuna bwana mmoja alikuja kwa Uthman bin Affan akaanza kumsifu Uthman bin Affan, ni amiri al-mu'minin. Kaja mtu anaanza kumsifu amiri al-mu'minin. Faqal qala, akasema yani, faja'ala al-Miqdad bin al-Aswad. Kuna sahaba mmoja anaitwa Miqdad bin al-Aswad, akawa yahutu fi wajhi turab, amtupia bwana yule ambaye anamsifu Uthman, anamtupia nini? Mchanga. Na huku anasema amarana wayaqul, na huku anasema amarana, ametuamrisha sisi bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha laqina almaddahin an nahu fi wujuhihim turab, tunapowaona hawa watu wenye kusifu sifu watu tuwarushie katika nyuso zao nini? Mchanga. Hii ndio hukumu yake. Basi hapa hakuna mchanga hapa. Kwa kama kuna maji unamrushia mtu. Vipi tena bwana sisi tumeamrishwa, utamsifu vipi mtu? Mambo ya kusifiana, mambo ya vyama ndugu zangu Waislamu. Muasisi yeye amejiunga na chama, ni mwanachama nambari 3, ana kadi yake na hivi na hivi, yeye alikuwa hivi. Huko kwenye vyama huko ndio watu kwenye siasa, lakini kwenye dini hakuna ruhusa ya mtu kumsifu mtu. Waanza kugombana watu. Unajua bwana Sheikh fulani ana elimu bwana. Bwana mimi nakwambia bwana fulani yeye unachukua mchanga hii gita. Ndio aliotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Allah anasema fala tuzakku anfusakum. Tunamalizia aya yetu. Allah anasema ni kwamba fala tuzakku anfusakum, msizitakase nafsi zenu, huwa a'lam biman ittaqa, yeye ndiye anayemjua aliyetakasika. Tutasimama hapa katika aya hii, tutaendelea juma lijalo. Aqulu hadha astaghfirullah li wa lakum. Naam, afwan, muda tayari, isipokuwa hakuna swala. Kuna swala moja mmeulizwa jana, nikasema nitazungumza leo. Sasa nazungumza kwa ufupi tu kama ulipo. Kisa cha Umar bin Khattab kwamba alimuua binti yake akiwa hai, kwa maana katika siku za jahilia. Na kisa cha Umar bin Khattab radhiallahu anhu, alikuwa na sanamu lake la tende na akiona njaa anakula. Visa vyote viwili ni visa ambavyo havikuthibiti katika kutubu tarehe, katika vitabu vya tarehe vya Ahlus Sunna wal Jamaa, hukuti visa hivi. Na Ahlul Ilm wameelezea matukio visa hivi, mara nyingi unavikuta katika vitabu vya Rawafid, vya Mashia. Mfano Ibn Hajar Asqalani katika kitabu chake kinaitwa Al-Isaba. Al-Isaba ndani yake kuna biography za watu wengi. Sasa alipokuwa akielezea biography ya Hafsa binti Umar bin Khattab, akakielezea kisa hiki kwamba ni kisa ambacho kilichokuwa ni cha uongo, ni kisa kilichoenezwa hiki cha kumzika binti yake, ni kisa ambacho hakiko katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa, bali unavikuta katika vitabu vya Kishia. Mfano kuna kitabu kimoja tumekitaja kinaitwa Anwaru Al-Muina. Yani kitabu hiki ni kitabu cha Kishia ambacho ndani yake Kinaeleza habari za masahaba, mfano Umar, mambo machafu, ili watu waweze kujenga chuki kwa Umar bin Khattab. Sasa kuna baadhi ya visa vimo ndani ya vitabu vya tarehe za Kiislamu Ahlus Sunna, lakini hivyo ni dhaifu. Mfano kile kisa cha Umar alipokwenda kwa dada yake, fungua mlango, fungua mlango, akampiga kibao nini, ni hadithi ni dhaifu, imo ndani ya vitabu vya Ahlus Sunna. Lakini visa hivi viwili ni visa viko katika vitabu vya Kishia. Wallahu aalam, Allah ndiye mjuzi zaidi. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum.